Jina la Yesu. Wewe Bwana ni mtakatifu, ujuaye kusema na mioyo yetu. Asante kwa ajili ya watu wako hawa waliobeba moyo wako wa kiutumishi. Bwana, wametoa sadaka zao sehemu ya matumizi ya maisha yao na familia zao. Ninakuomba kama uishivyo Bwana, mbingu zisinyamaze kwa ajili ya watu hao. Ifanyike jambo jipya kuanzia sasa maishani mwao litakalothibitisha matokeo ya utoaji wa sadaka hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako, na Mungu wetu utatenda katika jina la Yesu. Amen. Twende sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Utakumbuka ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 na kuendelea, lakini sura ya pili tukasoma, alafu tukasoma na kitabu cha Luka sura ya 3, tukasoma na kitabu cha Luka sura ya 4. Tukawa tumeangalia namna au jinsi alivyokuja Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Luka katika sura hizo weza kuona namna Roho Mtakatifu alivyokuja kwa Yesu. Baada ya kuja kwa Yesu, sauti ikasikika kutoka mbinguni, Mungu akisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Tukasema kuna namna tunavyotakiwa kwenda kwenye viwango ili ifike mahali kila mtu asikie sauti ya Mungu ikizungumza naye. Lakini si hivyo tu, hata watu wengine washuhudie sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 42 mpaka sura ya 8 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza ndipo tunaona mwanzo wa kanisa la Kipentekoste. Katika sura hizo ngapi? 7, eh? Kuanzia sura ya pili mstari wa 40, lakini linaonekana likitembea kwenye utukufu mkubwa, lakini tunaliona namna ambavyo linapotembea kwenye hayo mapito na majaribu mengi, Mungu analitetea kanisa, analishindia kanisa na linasonga mbele, na matokeo ya kuwepo kwake kanisa hilo yanaonekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Katika sura ya pili mstari wa 42 mpaka 47 tunaona sifa za kanisa baada ya kumwagwa Roho Mtakatifu. Baada ya kumwagwa Roho Mtakatifu tunaona sifa za kanisa, si ndio? Tunaona sifa za kanisa katika mstari wa 47, 42 hadi 47, maandiko yanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu katika hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa katika sura hiyo ya pili na mistari hiyo tuliyoisoma, tunaona sifa za kanisa baada ya kumwagwa Roho Mtakatifu.
na watu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunaona sasa kanisa linapata sifa. Unajua kuna sifa za kuwa kanisa, eh? Sifa za kuwa kanisa, kwamba kanisa linatajwa lakini lina sifa zake zinazotakiwa kuonekana, lina sifa zake zinazotakiwa zilitafsiri hilo kanisa. Sasa baada ya kanisa na watu kujazwa Roho Mtakatifu, tunaona sifa ya kwanza, wakadumu kwenye fundisho la mitume. Lakini tunaona wakadumu katika ushirika, lakini wakadumu katika maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hivyo wakadumu kwenye fundisho, lakini kwenye ushirika, halafu kwenye maombi. Kwa hivyo walikuwa kwenye viwango hivyo, wakaingia kwenye kiwango cha mafundisho, wakajifunza neno la Mungu kwa kina. Na tulisema kama unataka kumwelewa Mungu, unataka kumjua Mungu, lazima uwe na maamuzi ya kwenda kwenye viwango vya mafundisho. Sio ile kupitia tu maandiko juu juu, hapana. Uwe na bidii na muda mwingi wa kutosha kujifunza maandiko. Tuliona namna ambavyo Paulo alipokuwa akifundisha, alifundisha kwa viwango. Viwango vinaendana na muda, kwamba ili uende kwenye viwango vikubwa katika kile unachokifanya lazima utumie muda wa kutosha. Sasa watu wanasema ukitumia muda mwingi sana utakuta watu hawaelewi, vitu haviingii, vinatoka na nini hivyo. Lakini hii ni kwa sababu ya ukosefu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya mioyo ya watu, ibada inaweza ikapigwa asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Hakuna mtu anayesikia kuchoka, hakuna anayefikiri chochote kuhusu maisha ya dunia hii. Yaani mtu atafurahia tu kukaa katika uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanaume akafundisha, Biblia inasema kutwa nzima na usiku kucha. Ilipofika usiku wa manane, jamaa mmoja alikuwa ameketi dirishani kwa sababu alikuwa juu gorofani. Biblia inasema akadondoka dirishani mpaka chini kwa nje, halafu akafariki. Paulo akasema, si inakuwaje mtu afie katika uwepo wa Mungu? Akaenda akamchukua, akamkumbatia, akamwombea, akafufuka, akarudi, gombo likaendelea. Watu wakaendelea kujifunza. Jamani, Bwana asifiwe. Hapakuwepo na huzuni na nini kwamba jamaa yetu huyu amedondoka, amekufa, sijui amevunjika, amefanyaje? Wameona tena na uhai mpya. Kazi ya kutaka kujua neno la Mungu ikawa inaendelea, watu wakaendelea kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo kuna umuhimu wa mtu kwenda kwenye viwango, na kwenda kwenye viwango kunahitaji pia kutumia muda wa kutosha. Uwe na muda mwingi wa kujifunza neno la Mungu ili uende kwenye nini? Kwenye viwango. Viwango haviji kiulegevu, hapana. Jamani, amina. Na hapa nataka nitoe maelezo machache ili baada ya maelezo haya machache twende kutaka nguvu ya kutupeleka kwenye viwango. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaposikia wakadumu kwenye fundisho kila siku, lakini wakadumu kwenye maombi kila siku, wakataka kwenda kwenye viwango visivyo vya kawaida vya kuomba. Yaani mtu akiomba anajisikia kwamba kweli hapa nimeomba na kweli hapa maombi yangu yamesafiri, na kwamba kweli hapa maombi yangu yamemgusa Mungu. Mtu mwenyewe anajisikia, aisikie. Kwa hivyo wakadumu katika mambo hayo matatu, zikawa ni sifa zinazolitafsiri kanisa la Matendo ya Mitume. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ni watu wa nje wakaanza kusema wale watu wa Isee wanajifunza neno la Mungu kila siku, wanakutana kila siku wanajifunza neno la Mungu. Lakini sio hivyo tu, akasema lakini wale watu jamani, wana ushirika, wana umoja, wana upendo. Lakini watu wakasema si hivyo tu, wale watu jamani wanaomba, wanaomba, ni waombaji. Watu wakaona, watu wakatafsiri kanisa la Matendo ya Mitume katika maeneo haya. Lakini mstari wa 43 wanasema kila mtu akaingiwa na hofu, kila mtu akaingiwa na ile hofu ya Mungu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kwa hivyo nguvu zile za Mungu zikawa sasa zinatenda miujiza, mambo yanatokea, watu wanafunguliwa, wanaponywa, watu wanaokolewa. Jamani, Bwana asifiwe. Ikawa ni moja ya sifa ya kwamba wale watu wana hofu ya Mungu, lakini si hofu ya Mungu tu, ishara, miujiza inatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mstari wa 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Watu wakawa na ushirika, watu wakawa na umoja, watu wakawa na mshikamano, watu wakawa na namna ya masaidiano, wakawa wanatiana moyo, wakawa wanasaidiana. Hiyo ni sifa ya kanisa la Kipentekoste. Kazi ya kanisa la Kipentekoste, watu wake ni kutiana moyo,
Amina.
sio kuvunjana moyo. Ni kutiana moyo, ni kujengana, ni kuimarishana. Unapokutana na mwenzako hauzungumzii madhaifu ya mtu, unazungumzia, pamoja na kwamba mtu anaweza kawa na madhaifu, lakini jaribu kutumia muda mwingi wa kuzungumzia, wa kujadili yale mema ya kwake machache kuliko yale madhaifu mengi aliyokuwa nayo, ili kwa yale machache mema alionayo unapoyajadili, basi yataweza kumtia moyo, kumsaidia na kusimama na kusonga mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo ikawa ni moja ya sifa ya kuwa na ushirikiano na umoja na upendo katika kutiana moyo. Haya, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Kila mtu aliyokuwa na uhitaji, watu wakaleta mali zao kuwasaidia, kuwatia moyo. Hiyo ni sifa ya kanisa la Kipentekoste. Na siku zote kwa moyo mmoja huo walidumu ndani ya hekalu. Siku zote hawapungui hekaluni. Wakikimbia hivi kidogo kwenye mambo yao, wanakimbia kanisani. Wanatulia kanisani, wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamfurahia Mungu. Wakimega mkate nyumba kwa nyumba, ibada za nyumba kwa nyumba zikawa zinafanyika, wakishiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Lakini mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote kwa watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa waki. Kwa hivyo wao kazi ni kumsifu Mungu, ni kuwapendeza watu, watu wakawafurahia, watu wakalifurahia kanisa lile. Na kwa sababu ya maisha hayo na matendo yao, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa watu waliokuwa wakiamini. Katika sura ya 3 Ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka sura ya 4 mstari wa 31. Tunaona muujiza na ajabu zinatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona muujiza na matokeo ya zile nguvu za Mungu. Na kwa mara ya kwanza katika sura ya 3 ndipo inaonekana matendo makubwa ya Mungu kwa lile kanisa la Matendo ya Mitume. Inatenda muujiza wa kuponywa kwa kiwete ambaye tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake, lakini siku ile akafunguliwa, siku ile akaponywa. Naomba nisikilize vizuri. Hawa wakina Petro na Yohana haina maana hawakuwa wakienda kwenye lile hekalu. Kama unasoma vizuri maandiko, walikuwa wakienda kwenye lile hekalu kumwabudu Mungu, lakini siku ile ilikuwa siku mpya, ilikuwa siku nyingine ya hawa jamaa. Walikuwa wameenda kwenye viwango, walikuwa wamezama kwenye viwango vingine. Na ndio maana leo hii wanakuja pale hekaluni, wanamkuta, wanaanza kuzungumza naye, na siku zote wanamkuta. Akamwambia, Bwana, sisi hatuna kitu leo cha kukupa. Maana yake nini? Huenda walikuwa wakimpa fedha, vitu mbalimbali, na wao pia hao wakina Petro walikuwa wakimpa. Lakini mwanaume Petro anamwambia, sisi hatuna kitu cha kukupa, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kuna kitu muhimu cha kukupa leo. Sasa unajua ile kauli ya Petro kwa yule kiwete, leo kuna kitu cha kukupa, hatuna fedha, hatuna dhahabu. Wakataka kumuondoa kwenye mtazamo aliokuwa nao wa fedha na dhahabu. Kwambia, lakini tuna kitu cha kukupa leo. Kwa hivyo akaondoa ule mtazamo kwamba ni hapa sasa leo sitapata hela sitapata dhahabu. Kuna kitu gani kingine ambacho watu wanataka kunipa? Pengine wanataka wanipe baiskeli, pengine wanataka wanipe gari iweze kunisaidia. Wakamwambia, tulicho nacho, inuka utembee katika jina la Yesu. Yaani leo tunalo neno la uzima kwa ajili ya maisha yako. Neno tulilonalo ni wewe katika jina la Yesu uinuke na utembee. Biblia inasema kiwete yule akainuka, akaanza kuwasogelea, anayumbayumba lakini amesimama. Akaingia nao hekaluni pale, watu wakawa wanamsifu Mungu. Wakamuona yule mtu anawasogelea kina Petro na Yohana, watu wakaanza kujadiliana mle ndani ya hekalu, huyu sio yule kiwete pale nje? Ndio. Imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana sasa baada ya muujiza huo katika hiyo sura ya 3, Petro akaanza kuhubiri. Baada ya muujiza na watu kujadiliana, mwanaume akaanza kuhubiri. Jamani, amina. Akahubiri katika ile sura ya 3. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda.
Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, akamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Sasa hata Petro alipoyaona haya, namna watu wanavyoshangaa, akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Kwa hivyo Petro akaanza kuhubiri baada ya kuona hawa wamepatwa na mshangao. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Akaanza kuwahubiria, akawaelezea habari za yeye aliyemponya yule kiwete. Pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, wakaanza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakapata ujasiri wa kulinena neno la Mungu, na jamii ya watu walioamini walikuwa mahali pamoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Haya ni matokeo, ni matokeo yote haya ni matokeo ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma utaona kweli katika mstari wa 37 watu wakaanza kutoa, wakaleta fedha. Kwa hivyo wakaenda kwenye viwango katika maeneo yote. Kwenye neno wakaenda kwenye viwango, kwenye maombi wakaenda kwenye viwango, kwenye utoaji wakaenda kwenye viwango. Maeneo hayo yote walienda kwenye viwango vipya. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Mungu tuliye naye, Mungu tuliyempokea ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka za mbinguni na duniani, ambazo hizo nguvu kwa mtu anayemwamini zinakaa ndani yake. Hiyo mamlaka yake kwa watu wanaomwamini inakaa ndani yao. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na swala la kwenda kwenye viwango ni swala la mtu binafsi. Na ukienda kwenye viwango, majaribu yako yanaweza yakawa mengi, mapito yako yakawa mengi, lakini Mungu anakuokoa na hayo yote kwa sababu yuko pamoja na wewe. Unaweza ukachukua nafasi yako hii. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa wakati huu, na yeye hana upendeleo. Hutazama moyo wako na kiu ulio nayo. Ili na si lazima uombewe Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, lakini kwa sababu mwenye kanisa yupo katikati yetu, yeye huangalia moyo, huangalia moyo.
Huangalia moyo, huangalia moyo, ili moyo uliofunguliwa aujaze nguvu, vipawa katika jina la Yesu. Unaweza ukainua mikono yako kuelekea mbinguni unapomweleza Bwana viwango unavyotaka kwenda. Huenda unataka uende kwenye viwango vya maombi, lazima mwambie Bwana. Huenda unataka uende kwenye kiwango cha kujifunza neno la Bwana, kiwango cha uelewa, mwambie Bwana. Unataka uende kwenye kiwango rika sandaratos, maneno yako ya kwamba Bwana, tumeliona kanisa ambalo uliliandaa mwenyewe, ulilosema ya kwamba milango ya kuzimu itainuka, lakini haitalishinda. Na Bwana, tumeona kupitia maneno yako, ni kweli kanisa lako ulilolianzisha Yesu, milango ya kuzimu iliinuka, lakini haikushinda, kwa sababu uweza wako ulikuwepo, kwa sababu nguvu zako zilikuwepo, kwa sababu mamlaka yako ilikuwepo, na kwa sababu watu wako walisimama. Bwana, tunaamini asubuhi ya leo, na mimi ninaamini ya kwamba Bwana, maneno yako ni kweli, na kwa sababu tumeshuhudia maandiko haya, lakini tunapoomba Bwana, tunashuhudia nguvu zako zikija pamoja na sisi, tunashuhudia.